Ndivyo hivyo, tunataraji kwamba mambo yatakuwa mazuri. Mbali na hayo ni kwamba timu ya taifa ya magongo ya wanaume inaendelea na mazoezi yake hapa Nairobi kwa ajili ya kujiandaa kushiriki mashindano ya All Africa Games, mashindano ya Afrika kwa jumla. Timu hiyo imeendelea na mazoezi yake kwa wiki mbili sasa ikisubiri kuona iwapo itafanikiwa kuandaa ama kushiriki mashindano hayo bila taswishi. Mwanahabari mwenzangu Davis Mberia alitembelea timu hiyo katika uwanja wa City Park hapa Nairobi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Shukran sana mwenzangu Jeff Mogire. Nipo katika uga wa City Park, uga ambao timu ya taifa ya mchezo wa magongo kwa wanaume inaendelea kupasha misuli kwa ajili ya mashindano hasa ya All Africa Games ambayo yatakuwa yanaandaliwa kule Accra, Ghana kuanzia Ijumaa ya tarehe 8 mwezi Machi hadi Jumamosi ya tarehe 23 mwaka huu. Na kule basi Kenya itakuwa inasaka kuweza kutamba, ikizingatiwa kwamba itakuwa mara yao ya kwanza kuweza kushiriki mashindano haya ambayo yatakuwa yanaleta pamoja timu tofauti tofauti za michezo tofauti kutoka barani Afrika. Yaani hii kwa ufupi itakuwa kama Olimpiki ya bara Afrika. Na basi ukizungumzia haya utakosa kuzungumzia wachezaji sawia pia na benchi la kiufundi ambalo linahusisha makocha ambao wameweza kuwa mstari wa mbele kuna kwamba kikosi hiki kinatamba baada tu ya kushamiri katika mashindano ya dunia, hasa kwa wachezaji watano kila upande ya magongo ambayo iliweza kukamilika kule Oman, Kenya ikiweza kumaliza katika nafasi ya 7 kati ya timu 15 zilizoshiriki humu ndani. Kabla tu ya kuzungumza hayo mengi, naomba tu nimhusishe mchezaji, atakuwa ananieleza jina lake kisha tuambie, je, maandalizi yakoje? Kikosi kinajiandaa vipi na je, ni changamoto zipi ambazo sasa hivi wanapitia? Karibu zaidi kwenye KTN News, tuanze tu na jina.
Asante sana, naitwa Festus Onyango. Naomba mniwie radhi, nitaongea kwa lugha ya Kimombo. The preparations are going on well so far. The games are 2 weeks away and so far so good. We are working on our set pieces and the lapses that we saw during the Olympic qualifiers in South Africa. We've also been joined by the team that represented the nation during the Hockey Fives World Cup in Oman. Yes.
Tuzungumzie, umesema baadhi ya vitu ambavyo mnaboresha. Je, unahisi kwamba sasa hivi mliko mmefikia kama asilimia ngapi hivi ya changamoto mlizokuwa nazo Oman?
So far we are like at 50%. We are seeking to upgrade our training and go into residential camp. That will get us up to about 80% in about a week or two. Then the final week we should be ready and raring to go 100% prepared. Yes.
Mnalenga kuandika historia, timu ya taifa ya magongo kushiriki michezo ya All Africa Games kule Accra, Ghana. Je, historia kama hii inamaanisha nini kwako binafsi mchezaji na kwa timu kiujumla?
Like you've just mentioned, these are like the Olympic Games for Africa. So it will give us as athletes and a country the bragging rights to be the kings of Africa. So the All Africa Games have not been held for a while for the hockey discipline, and we are looking up to them and we are preparing for them. Yeah.
Baadhi ya wapinzani ambao unahisi kwamba waliwapa kijasho katika mashindano ama michezo ya kufuzu Olimpiki na wanahusishwa hasa bara Afrika na watakuwa wanashiriki michezo hii ni kama kina nani hivi?
I think the teams that will give us a run for our money are definitely the African champion South Africa, the runners-up Egypt, and the second runners-up Ghana. We also do not in any manner undermine or underestimate all the other teams that will be participating. We will prepare well for them.
Tukimalizia, utazungumziaje changamoto ambazo mnapitia sasa hivi kama wachezaji wa magongo, shirikisho nzima na kiujumla mchezo huu?
So far we are short of resources, we have to say, and that's why we have not gone into residential camp at the moment. But I believe that the management of the Kenya Hockey Union is in negotiations and communication with the Ministry for Sports, and we hope that sooner rather than later we'll be able to sort some of these issues out so that we can be well prepared for the upcoming games.
Kiujumla, kwa mashabiki,
Kwa mashabiki tunawaambia wakuwe na sisi pamoja, tutawawakilisha vyema.
asante sana na kila la heri.
Asante sana.
Huyu amekuwa mchezaji wa timu ya taifa akizungumzia maandalizi yao kwa ajili tu ya michezo hiyo ya All Africa Games, na akitaja baadhi ya changamoto na baadhi ya vitu ambavyo wanahisi kwamba wanahitaji kuona kwamba wanaweza kujiridhisha na kuweza kujinufaisha zaidi kabla ya mashindano hayo. Bila kuenda mbali zaidi, naomba pia nizungumze na kocha wa timu hii ya taifa ya wanaume ya magongo. Kocha, karibu zaidi pakubwa, nimeingia, vijana wako wanajituma na pembeni na kuona ukitoa maelekezo moja kwa moja. Tuanze tu na majina, kisha vijana wetu wapoje bwana pale mazoezini?
Kwa majina mi ni Wilson Otieno. Mi ndio kocha wa hii timu ya taifa ya wanaume. The boys looks ready, not yet there yet, but they look ready. Wanajituma. So we are looking forward to a good preparation for the tournament. But the boys are ready. The numbers are great. We have the numbers in, and everyone who I expected to be in the camp is already in the camp right now.
Najua mmoja atajiuliza, je, umeshaandaa kikosi chako cha mwisho ambacho kitakuwa kinasafiri, na iwapo hujakiandaa ni wachezaji wangapi ambao unalenga kuona kwamba unasafiri nao?
For now, I haven't really have a final squad because the league are ongoing. And by the league ongoing, it means that some boys have not reported the camp because they are playing for their respective clubs. So for now, I've not have finalized the team yet. But yeah, in the near future, we expect to do that when everybody in the camp.
Unalenga kusafiri na kikosi cha wachezaji kama wangapi hivi?
Wachezaji 18. 18.
18. Hawa utawachagua kutoka vilabu vyote ama ni kutokana na uwezo wao wale ambao wameshafika kambini kupiga mazoezi?
For now, the selection is open to anyone. So we'll pick from any club as long as they are capable of delivering and perform their duties well. But it's open to any club. Yes.
Baadhi ya vitu ambavyo sasa hivi unavishughulikia pale, hasa unaangazia wapi? Ni mashambulizi, ni kuzuia, ni pale kati, ni wapi bwana?
For now, from the previous tournament, we create so many chances which don't convert. Of it for now, I'm really concentrating on our finishing so that we can convert the chances that we are creating. Yes. So upande wa kumalizia mashambulizi ndio nashughulika kwa sana kwa sasa. Yes.
Tuzungumzie kuhusiana na baadhi ya changamoto ambazo kocha unapitia. Mchezaji wako ametaja kwamba mnafaa kuwa kambini, hasa kambi ya ndani na si ya kutwa ilivyo sasa hivi, kuna kwamba mnajiboresha vizuri. Je, ni changamoto ipi ambayo unahisi kwamba mnakumbana nayo na serikali inaweza wasaidia kupitia Wizara ya Michezo?
Changamoto ya kwanza ni wachezaji wote wako kambini juu the league matches are still on. So unapata wachezaji kama wa Western Jaguars mechi zao zote zile wamecheza for the past 3 weeks imekuwa ni Jaguars huko. Kwa hivyo wako kambini. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili kweli ni residential camp. Kama unaweza pata hiyo residential camp inaweza kutusaidia sana kuandaa timu vile inafaa. Juu sahii tuna ni non-residential which is not very effective for the time being. So residential camp inaweza saidia sana, na hapo ndio serikali inaweza kutusaidia. Yes.
Tuzungumzie historia ambayo tayari timu hii inasaka kuandika katika mashindano haya All Africa Games. Unahisi kwamba kocha, una shinikizo kwamba itakuwa mara ya kwanza na mara ya kwanza inafaa utie muhuri wa ubabe kama timu ya taifa ya wanaume?
Pressure iko. Pressure iko. Tumetoka tu South Africa majuzi kwa Olympic qualifiers na tukufanya vizuri sana. So pressure iko, lazima tujaribu tufanye vyema kuliko vile tulifanya South Africa huko. So kwa sasa jukumu na bidii yetu ni kuhakikisha tumemaliza nafasi ya juu zaidi bora kuliko vile tulifanya South Africa. Hiyo ndio kazi tuko nayo kwa sasa.
Unajua kila mmoja ana malengo wakati anaingia katika mashindano yoyote. Pengine malengo katika mashindano hayo ni kufika nusu fainali, robo fainali ama fainali.
Malengo yangu kwa sasa ni kumaliza within the medal brackets. Hiyo ni namba 1, 2 ama 3. Hiyo inamaanisha for you to do that lazima ufike kwenye nusu finali ndio uweze kuingia kwa medal bracket. Hiyo ndio tunataka kuwa hapo kwa medal bracket. So nusu finali ndio malengo yangu kama kocha. Yeah.
Wapinzani ambao unawaangazia?
Kawaida wale wale, tuko na South Africa hapo, tuko na Egypt hapo, tuko na Ghana hapo, tuko na Nigeria hapo. Wale wale. Kwa hivyo lazima tujikakamue zaidi because juu walituchapa tukiwa South Africa, tunataka kujaribu isifanyike tena. Sasa hiyo ndio changamoto tuko nayo, kuhakikisha wale mababe wa Mchezo wa magongo Afrika ni wale wale, so lazima tujitie bidii tuweze kupata matokeo mazuri kuliko tulipata South Africa. Yeah.
Tukimalizia kocha, kwa mashabiki utawaambiaje wa Kenya ambao huwafuatilia moja kwa moja, wanakuja uwanjani, wengine mitandaoni na hata wengine kuwatakia heri?
Kitu naweza waambia wakuwe na subira. Wakuwe na subira. Mi kama kocha wa national team, timu ya taifa, hii ni mara yangu ya kwanza hivi nimekuwa kocha wa under 21, nimekuwa kocha wa wanawake, lakini ndio mara yangu ya kwanza nakuwa kocha wa wanaume timu ya taifa. So kuna subira, matokeo yatakuja. Yeah.
Shukran sana, naomba nikuachilie kocha ujukumie timu ya taifa.
Asante sana.
Huyu amekuwa kocha wa timu ya taifa ya magongo kwa wanaume ambayo inaendeleza mazoezi yake. Iwapo mpiga picha wangu hapa atakupa taswira kamili tu, timu hii inasaka kuona kwamba basi katika mashindano haya kwa mara ya kwanza inaweza kuweka nembo kuu na kuweza kupeperusha bendera ya Kenya, hasa kama mibabe wa magongo barani Afrika na kuweza kuboresha matokeo yao zaidi walivyo basi andikisha katika mashindano ya kufuzu Olimpiki ambayo yaliandaliwa nchini Afrika Kusini ambako waliweza kumaliza katika nafasi ya sita. Kutoka katika uga basi wa magongo wa City Park jijini Nairobi na kurejesha moja kwa moja studioni.
Safi, kazi nzuri sana Davis Mberi akijukumikia timu ya taifa.